Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakuletea tena update za michezo ambazo zinaendelea kuwa happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa kuna kwa klabu ya Young Africans ambako kumewaka moto, kunazidi kufukuta. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa Young Africans na dhidi ya Al Hilal, mechi ambayo Young Africans wamekubali kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-0. Moja kati ya mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wa Young Africans, lakini kukawa na sintofahamu kati ya viongozi wa Young Africans na benchi la ufundi kama jinsi ambavyo walikuwa wametegemea haikuwa kabisa. Walitegemea kwamba mechi hii hapa Young Africans hawatoruhusu tena, hawatokubali kufungwa mechi ya tatu mfululizo, lakini imekuwa hivyo. Na ukisikiliza hamasa za afisa habari wa klabu hiyo Young Africans, tunamzungumzia Ahmed Ally, aliweza kuzunguka mitaa yote ya Dar es Salaam akihamasisha na kuwataka wapenzi na mashabiki wa Young Africans wajitokeze kwa wingi kwa sababu hawataruhusu kupoteza mechi tatu mfululizo. Hayo yalikuwa ni maneno ya afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Ally Kamwe. Lakini pia si hivyo tu, kwa upande wa Haji Sunday Manara pia mara baada ya kutamatika kwa game naye alikuwa na yake. Aliongea yapi? Hakikisha tu tunaenda sawa. Kwa wewe mwanafamilia ambaye umejiunga leo hii hapa ni HNT Media, kama ndo huja subscribe, nikwambie tu kwamba umeshapitwa na taarifa nyingi za michezo ambazo zinaendelea ku happen. Cha kukusihi ni kuhakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, ubonyeze na alama ya kengele itakayojitokeza hapo. Kufanya hivyo kutakufanya wewe usiendelee kupitwa na taarifa nyingi za michezo ambazo zinaendelea ku happen. Ikumbuke kwamba HNT Media ni jumba la michezo ambalo linakuletea kila update za michezo zinazoendelea ku happen na kutrend sana. Bana, mara baada ya kutamatika game jana, Haji Sunday Manara aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, aliandika inshallah, akaweka emoji za kushukuru, akasema ngoja twende tukalale tu, lakini waje wakamiminika katika comment baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, wakamiminika kwenye comment pale, wakawa na mengi ya kusema. Huyu hapa anaitwa Mikael anasema kocha hii game ilikuwa imemshinda, ilitakiwa amtoe Chama mapema na Dube awaweke washambuliaji wenye akili. Lakini huyu hapa anasema yani kwa hali hii mateso bado tunayo Yanga. Huyu hapa anasema kocha huyu sidhani kama ataiona Christmas katika klabu hii Young Africans. Huyu hapa anasema hapa kiukweli kocha hana mbinu, hata angekuwa Gamondi asingeweza kucheza hivi. Lakini huyu hapa anasema kazi sasa imeshaanza, ni zamu yenu kuteseka, acheni sisi tule raha na Fadulu wetu ambaye anaweza kuchezesha kwa namna yoyote tukapata matokeo. Inaonekana huyu hapa ni shabiki wa Simba anawanyia tope mashabiki wa klabu ya Young Africans. Lakini kuna hapa anasema kiukweli kwa hali hii wachezaji wanakwenda kushinda baa, kutwa kucha kuvuta mashisha, tunakutana nao katika starehe mbalimbali, alafu uje kuniambie katika mechi ngumu kama hii watakupa matokeo. Si sawa, si sawa kabisa mapenzi na wachezaji, alafu pia uongozi mnayaona yote haya mnayafungia macho. Aziz Ki anatembea na mwanamke katika vikao vya Young Africa, vikao vya wachezaji na viongozi mpo mnayafumbia macho. Ama kweli kuwa na viongozi vijana, tutegemee haya mateso na hayataisha leo tu, tutaendelea kuyapata siku hadi siku. Lakini huyu hapa anasema tujipe moyo, mateso yatakwisha, hivi ni vya muda tu. Lakini kuna hapa anasema hasira tunazitunza, tutakavyokuja kuanza kushusha vipigo nyewe wenyewe mtakubali. Lakini huyu hapa anasema hongereni sana wanayanga na poleni pia kwa kupoteza mechi ya tatu mfululizo. Hii hapa si mwisho wenu, kunde bado gumu sawa, lakini mtafaulu na mtaishinda mitihani yote hii hapa. Kwa comment nyingi ambazo nimeziona hapa ni kama walikuwa wanamrushia dongo kocha wa klabu hiyo Sadamovic, yani kwamba hana mbinu, hawezi kuimudu Yanga. Lakini kwa upande wake pia tulifuatilia moja kati ya exclusive, aliweza kusema kwamba ni mara yake ya kwanza kuchezesha michuano kama hii ya klabu bingwa. Alikuwa hana uzoefu wowote, yani ni kwa mara ya kwanza sasa anaingia katika michuano hii. Labda ni kwamba ugeni na kutowaelewa wapinzani nako kunamfanya Awe hana mbinu au labda ni nini ambacho kilitokea, kwa sababu pia ya kutomtoa Dube katika dakika zote, kwa sababu mechi ilikuwa ni yake. Ikumbuka kwamba pia Young Africans wana utaratibu wa kuwapa wachezaji mechi, anapewa mchezaji inakuwa ni mechi yake. Sasa hii hapa iloisha alikuwa amepewa Dube, akapewa hii mechi kwa jina lake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ilitakiwa pia acheze dakika zote. Lakini si hivyo tu, kwa upande wake pia walimnadi kwamba leo lazima afunge kwa mechi hii hapa, lazima afunge bao ili kufungua milango na ili kufungua milango iliyokuwa imefunguliwa kwa upande wa Prince Dube kwa sababu ya kutofunga kwake. Lakini pia imekuwa sivyo kwa upande wa Prince Dube kwa sababu hajafunga bao lolote na zaidi yake wameruhusu mabao mawili ya counter attack ambayo Young Africans wamefungwa. Hayo ndo matokeo ambayo Young Africans wameruhusu na wakakubali kichapo hiko. Lakini kwa upande wa Engineer Hersi Said, baada ya kukamilika kwa game hii ameitisha kikao benchi la ufundi na wachezaji wote. Baada tu ya kutamatika kwa game akaitisha kikao. Majibu ya kikao tunayo, na baadaye tu tutakuletea update ni vipi, nini kinachoendelea. Kocha anaweza akalamba dume au ndo hivyo tena, kocha anaweza sione Christmas kama jinsi waje wanavyosema katika comment. Bana, nikukaribishe kwa update nyingi za HNT Media. Hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo. Kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, drop comment yako hapo, niandikie nini unachokiona katika upande wa klabu ya Young Africans, hasa kwa mbinu za kocha wake Sead Ramovic. Kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.